Mwanasheria mkuu wa klabu ya soka ya Young Africans Simon Patrick ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na sakata la Feitoto, Feisal Salum Feitoto, kuhusiana na yeye kuweza kuvunja mkataba na klabu hiyo. Yes, ameweza kutoa ufafanuzi akiweza kusema nimepigiwa simu nyingi mno, kila mtu akitaka kujua sintofahamu ya mchezaji wetu Feitoto. Kwa kuwa nipo likizo, sitaweza kujibu kila mtu, bali nitasema yafuatayo. Moja, mikataba ya wachezaji ni standard ya FIFA na vipengele vyake vyote ni kwa mujibu wa sheria ya FIFA Regulation on Status and Transfer of Players. Mikataba hii imeanza kutumika toka mwaka 2002 kufuatia migogoro kadhaa ya wachezaji na vilabu. Kila mkataba ili ikumbukwe, utambulike na FIFA, lazima uwe na kipengele cha kuvunja mkataba husika. Mazingira ya kuvunja mkataba yamesainiwa wazi kabisa. Akiweza kuandika hivyo, kama hakuna just a cause a reason, mchezaji anaweza kuondoka kwa njia ya uhamisho tu, na masharti ya uhamisho yapo kwenye kipengele cha 18 cha mkataba wa Feitoto. Kuna tofauti ya kuvunja mkataba na kununua mkataba. Kuvunja mkataba lazima sababu zilizoainishwa na FIFA ziwepo. Kununua mkataba ni kulipa hela ya release clause. Nambari 5 anasema Feitoto anaweza kununua mkataba wake na kuondoka. Jibu ni ndio. Sheria ya FIFA inaruhusu mchezaji kununua mkataba wake kwa kuzingatia release clause, na kipengele hicho kipo wazi kwenye mkataba wa Feitoto, kipengele cha 18, na gharama yake iko wazi. Kilichofanyika ni uhuni tu. Feitoto ni mchezaji wa halali wa klabu ya soka ya Young Africans, kiweza kuandika hivyo. NB, naomba wana Yanga tusihamishe fokasi kwenye mchezo wetu wa Jumapili. Alama tatu za Azam FC ni muhimu sana, ameandika mkurugenzi wa sheria wa klabu ya soka ya Young Africans Simon Patrick kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, na hivyo ndivyo ilivyo, akiweza kufafanua kuhusiana na sakata ambalo linaendelea hivi sasa la Feisal Salum Feitoto kutoka klabu ya soka ya Young Africans. Tunafahamu sote na sakata hili imekuwa ikibainika ama ikisemekana kwamba atakwenda kuelekea klabu ya soka ya Azam FC, mchezaji ambaye ikosa mchezo wa kesho. Pia kwa taarifa ambazo zipo kwamba jana hakuwepo mazoezini ndani ya klabu ya soka ya Young Africa, na kesho watashuka dimbani kucheza dhidi ya kikosi cha Azam kwenye mchezo wa kuendelea kusaka alama tatu muhimu za ligi ya soka ya Tanzania bara. Mambo yako hivyo.